Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imetrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Bana, msanii Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kukaa kimya. Hili sakata ambalo linaendelea, sakata la Hamisa Mobetto, kwa namna fulani hivi yeye ni mtu wa kwanza ambaye anatupiwa lawama na inasemekana yeye ndo mtu ambaye waliweza kuwa na Hamisa Mobetto katika show yake ya Retro Tour kule Mwanza. Unaambiwa Hamisa Mobetto alikuwepo Mwanza na Diamond Platnumz alispendi naye muda mwingi sana mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hilo swala watu wengi sana walitamani kulisikia kwa Diamond Platnumz, yeye binafsi anazungumziaje hili jambo? Lakini pia tunafahamu Diamond Platnumz yeye ana ndoa yake, amemuoa mwanamke wake, ana mke wake ambaye ni Zuchu, lakini pia Hamisa Mobetto ana mume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki. Unaweza ukajiuliza ni aibu gani hii ambayo imeweza kutokea, kwa sababu ukiangalia hawa watu kila mmoja ana ndoa yake na ni ndoa halali kabisa. Hamisa aliolewa ndoa halali na Aziz Ki na Diamond Platnumz alimuoa Zuchu, ndoa ya halali kabisa. Sasa hii skendo ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii huenda kwa upande wao pia ikawa inawaathiri kwa asilimia kubwa, na kwa upande mwingine wa Hamisa Mobetto tunaweza kusema tayari imeshamuathiri kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia mume wa Hamisa Mobetto, Stephane Aziz Ki ni kaka fulani hivi ambaye mpole, mstaarabu, hana mambo mengi. Unaweza ukajiuliza Hamisa Mobetto kitu gani ambacho amekikosa kwa mume wake mpaka ameanza kuhangaika na huyu Mnyamwezi msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kuna ujumbe ambao ameweza kuandika katika peji yake ya Snapchat akiwa anaeleza nini ambacho kinaendelea, na nitakwenda kukusomea ujumbe huo Diamond Platnumz ambao ameweza kuandika. Kwanza kabisa Diamond ameweza kuposti picha ya mtoto wake na Hamisa ambaye ni Dylan, yule mtoto ambaye alimkataa sasa hivi anamkubali na anamhesabu kama mtoto wake. Aliweza kuposti ile picha alafu kama inavyoonekana hapo, alafu baadaye katika caption akaandika, jamani, swala la Hamisa na mume wake mimi halinihusu, amenitafuta tuongee kuhusu mtoto tu, mengine siyajui. Akaweka emoji za kushangaa kwamba yeye pia anashangaa hizo taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuona kwa upande wa Diamond Platnumz yeye amekana, amekataa kwamba hakukutana na Hamisa kule Mwanza, lakini pia amegoma kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Yeye Hamisa Mobetto alimtafuta Diamond ili mradi kuzungumza tu mambo ya mtoto wao ambaye ni Dylan. Na watu wengi sana walishangaa kwamba kwa nini Hamisa alimtafuta Diamond, kwa sababu Diamond alishamkataa huyu mtoto, na tunafahamu wazi Aziz Ki alishachukua jukumu zima la kumlea huyu mtoto na alikubali kwamba atakuwa mtoto wake, atamlea, atamwangalia, atamlinda, kila kitu atakifanya kama baba. Lakini baadaye Hamisa baada ya kumtafuta Diamond Platnumz ikaonekana wazi kwamba Hamisa Mobetto bado anampenda Diamond. Kwa nini Diamond alishamkataa mtoto alafu yeye bado anaendelea tu kumlazimishia Diamond Platnumz aweze kumlea huyu mtoto? Lakini labda huenda hawa wazazi wawili wameshaweka sawa, na sasa hivi Diamond amekuja kujitetea kwamba yeye hahusiki kabisa na swala zima la Hamisa Mobetto kuachika kwa mume wake. Hata kama Hamisa alikuja Mwanza, hiyo haijalishi na wala haileti maana kabisa, kwa sababu Diamond alikuwa na show. Yeyote ambaye anatamani mziki wa Diamond kuusikiliza alikuwa anakaribishwa. Hata Hamisa Mobetto sio vibaya kwenda kusikiliza mziki wa Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.